Yeah, katika maisha ya kawaida simu ni njia ya mawasiliano. Unapiga, unapokea, unaongea na mtu mwingine aliye upande mwingine. Lakini vipi kama simu unayopokea ikatoka kwa mtu ambaye hayupo duniani? Hii inaweza kusikika kama hadithi ya kutisha, lakini kwa watu wengi duniani hili si jambo la kubuni. Ni tukio kabisa walilowahi kupitia. Simu zilipigwa, majina yalionekana, sauti zilisikika na baadaye ukweli mmoja ulithibitishwa. Mtu aliyepiga simu tayari alikuwa ameshafariki. Katika tafiti za saikolojia na paranomo, matukio haya yanajulikana kama after death communication, yani ADC. Wataalam wameyachunguza miaka mingi na baadhi wanadai ni kazi ya akili ya binadamu inajaribu kukabiliana na maumivu ya kumpoteza mtu, lakini wengine wanaamini kuwa kuna uwezekano wa mawasiliano yasiyoeleweka kati ya walio hai na waliokufa. Leo hii tunaingia ndani ya matukio halisi yaliyorekodiwa, kuchunguzwa na kuripotiwa, lakini hadi leo hayana majibu ya uhakika. Tukio la kwanza kabisa ni tukio la Charles E. Peck, simu baada ya ajali ya mwaka 2008. Septemba mwaka 2008, Los Angeles ilikumbwa na ajali mbaya ya treni ya Metrolink. Miongoni mwa abiria alikuwa ni mwanaume aliyeitwa Charles E. Peck. Alikuwa njiani kwenda kuanza maisha mapya, lakini safari yake iliisha ghafla katika ajali hiyo. Ripoti zilithibitisha kuwa alifariki hapo hapo kutokana na athari za ajali. Lakini hapo ndipo mambo yalipoanza kuwa ya ajabu. Baada ya ajali, familia yake ilianza kupokea simu kutoka kwa simu yake, si mara moja bali mara kadhaa. Walipokuwa wakipokea hakuna aliyejibu, lakini simu ziliendelea kupigwa. Kila mara walipojaribu kupiga tena, simu haikupatikana. Cha kushangaza zaidi, simu hizo ziliwasaidia waokoaji kugundua eneo ambalo mwili wake ulikuwa umebanwa, lakini walipomfikia tayari alikuwa amekufa muda mrefu kabla ya simu hizo. Je, ni nani alikuwa anapiga simu hizo na zilikuwa zinatoka wapi? Namba 9 ni tafiti za Jude na Belle Guggenheim. Katika miaka 1990 wanandoa watafiti Jude na Belle walifanya utafiti mkubwa kuhusu mawasiliano baada ya kifo. Walikusanya zaidi ya kesi 2000 kutoka kwa watu tofauti tofauti. Katika baadhi ya kesi, watu walidai kupokea simu kutoka kwa wapendwa wao waliokufa. Sauti hizi zilikuwa wazi, majina yalionekana kwenye simu na mazungumzo yalionekana ya kawaida kabisa. Lakini baadaye iligundulika kuwa watu hao tayari walikuwa wameshakufa, na katika baadhi ya matukio simu zilikuwa fupi sana, kana kwamba mtu alikuwa anajaribu kuwasiliana lakini hawezi kukaa kwa muda mrefu. Je, hii ni akili ya mtu inayokumbuka sauti ya wapendwa wake au ni kitu kingine kinachojaribu kufika upande wetu? Namba 8 ni uchunguzi wa Scott Rogo. Mtafiti wa paranomo Scott Rogo alitumia miaka mingi kuchunguza jambo hili. Aliandika kitabu kinachoitwa Phone Calls from the Dead. Katika uchunguzi wake aligundua kuwa kuna matukio yanayofanana kwa njia nyingi. Cha kwanza kabisa, simu huja ghafla, lakini pia mara nyingi hazidumu. Lakini pia sauti huwa dhaifu au ya mbali, au wakati mwingine hakuna sauti kabisa. Na jambo la kushangaza zaidi, simu nyingi hazikuweza kufuatiliwa kwenye mifumo ya kawaida ya simu. Je, kama si simu za kawaida zilikuwa nini? Namba 7 ni maelezo ya kisayansi, psychology. Wataalamu wa saikolojia wanaeleza jambo hili kwa njia tofauti. Wanasema wakati mtu anapopoteza mpendwa wake, ubongo unaweza kuunda uzoefu unaoonekana halisi kabisa. Hii inaweza kujumuisha kusikia sauti, kuona mtu na hata kuhisi uwepo wake. Hii inaitwa grief induced hallucination. Lakini tatizo ni hili, baadhi ya kesi zina ushahidi ambao hauwezi kuelezwa kwa urahisi, kama vile simu halisi zilizorekodiwa, namba zinazoonekana na matukio ya watu wengi kushuhudia kwa wakati mmoja. Namba 6 ni simu zinazorudia rudia. Katika baadhi ya ripoti, watu walidai kupokea simu mara kwa mara kutoka kwa mtu mmoja aliyekufa, simu zilizokuja kwa nyakati maalum, wakati mwingine kila siku au kila mwaka, na hakuna maelezo ya wazi yaliyoweza kupatikana. Je, ni coincidence au kuna pattern isiyoeleweka? Namba 5 ni emergency call cases, simu za dharura kutoka kwa waliokufa. Katika baadhi ya nchi hasa Marekani na Ulaya, kuna ripoti chache za kushangaza kutoka vituo vya dharura kama 911. Waendeshaji wa simu waliripoti kupokea simu za dharura, lakini walipofuatilia mahali simu ilipoita waligundua kitu kisichoeleweka.
Mtu aliyedaiwa kupiga simu tayari alikuwa amekufa. Katika baadhi ya kesi, simu ilisikika ikiwa ina kelele za nyuma, kama mtu yuko kwenye hali ya hatari lakini hawezi kuzungumza vizuri. Wengine walidai kusikia sauti za kuomba msaada lakini zilikuwa dhaifu na kama zinatoka mbali sana. Walipojaribu kufuatilia location, ilionyesha eneo ambalo tukio la kifo lilitokea siku au hata saa chache kabla. Wataalamu wa mawasiliano walijaribu kueleza kuwa inaweza kuwa ni signal delay, mfumo wa simu kukosea au glitch ya teknolojia, lakini katika baadhi ya kesi hakukuwa na maelezo ya kiufundi yaliyoweza kuthibitishwa. Je, ni kweli kulikuwa na simu zilizochelewa kufika au kuna kitu kilichokuwa kinajaribu kuwasiliana kwa njia ya mwisho kabisa? Namba 4 ni silent calls, simu zenye ukimya. Kuna aina nyingine ya matukio ambayo ni ya kutisha zaidi, simu ambazo hazina sauti kabisa. Watu wengi wameripoti kupokea simu wakiona jina la mtu aliyekufa au namba anayoitambua, lakini wanapopokea hakuna mtu anayezungumza, hakuna sauti, hakuna kelele, ni ukimya mtupu. Lakini cha kushangaza zaidi, wale wanaopokea simu hizi wanasema kitu kimoja kinachofanana: wanahisi uwepo, kana kwamba hawakuwepo peke yao, kana kwamba kuna mtu upande wa pili, lakini hawezi kuzungumza. Baadhi walisema walihisi baridi ya ghafla, wengine walihisi presha ya ajabu, na wengine walikata simu kwa hofu bila kujua kwa nini. Wataalam wanasema inaweza kuwa ni akili inayojaza pengo la ukimya au ni hisia zinazochangiwa na kumbukumbu, lakini swali linabaki, kwa nini simu hizi zinakuja kabisa? Namba 3 ni repeated call phenomenon, simu zinazorudia rudia. Katika baadhi ya kesi, simu hizi hazitokei mara moja tu, zinajirudia. Watu waliripoti kupokea simu kutoka kwa mtu aliyekufa kila mwaka, tarehe ile ile na hata saa ile ile, na ni kama ratiba, na ni kama kuna kitu kinachofuata muda maalum. Katika baadhi ya matukio, simu ilipigwa kila siku katika kipindi fulani, kisha ikasimama ghafla. Hakuna maelezo, hakuna sababu, na hakuna mtu aliyewahi kujua kwa nini zilianza au kwa nini ziliisha. Je, ni coincidence tu au kuna pattern ambayo hatujaielewa bado? Namba 2 ni teknolojia. Sayansi inajaribu kueleza. Katika dunia ya sasa, wataalamu wa teknolojia wanajaribu kueleza matukio haya kwa njia ya kisayansi. Baadhi ya maelezo yao ni pamoja na signal interference, mawimbi yanayochanganyika, network glitches, makosa ya mfumo wa simu, delaying transmission, ujumbe wa kuchelewa kufika. Kwa mfano, simu inaweza kupigwa zamani lakini kufika baadaye kutokana na hitilafu ya mfumo. Lakini tatizo ni hili, maelezo haya hayatoshi kueleza kila tukio, kwa sababu katika baadhi ya kesi simu zilikuwa zinatokea mara nyingi au zilikuwa na timing ya ajabu na zilihusisha sauti halisi za watu waliokufa. Je, teknolojia inaweza kila kitu au kuna kitu kinazidi uwezo wa sayansi ya sasa? Package yetu inakamilishwa na namba 1, the unanswered question, swali lisilo na jibu. Baada ya kuchunguza matukio haya, kuna jambo moja linalobaki wazi: hakuna jibu kamili. Wataalamu wa saikolojia wana maelezo yao, wataalamu wa teknolojia wana nadharia yao, na wale waliopitia matukio haya wana uhakika wao, lakini hakuna anayekubaliana kwa 100%. Na labda hilo ndio jambo la kutisha zaidi, kwa sababu ina maana kuna uwezekano kwamba hatujui kila kitu kuhusu mawasiliano, wala hatujui mipaka halisi ya maisha na kifo. Na kama kweli kuna njia ya kuwasiliana baada ya kifo, basi nani yuko upande wa pili wa simu na wanajaribu kusema nini? Matukio haya yamekuwa mafumbo yasiyorekodiwa, lakini hayajaeleweka, na labda sio kwa sababu hayana majibu, bali majibu haya hayako tayari kugunduliwa, kwa sababu wakati mwingine simu unayopokea inaweza isiwe kutoka kwa mtu unayemfahamu tena. Kwa video nyingi zaidi na simulizi tofauti tofauti kama hizi, subscribe, usisahau kushare na kulike, na kutakia siku njema.